Saini ya mkataba huo imetiwa na rais wa kampuni ya ZTE Bwana Zhang Rejam, wakati upande wa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar imetiwa na makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Balozi Seif Ali Iddi, ambaye yuko nchini Jamhuri ya Watu wa China kwa ziara rasmi ya kiserikali ya siku 5. Akizungumza na uongozi wa kampuni hiyo ya ZTE kwenye makao makuu yake mjini Shenzhen, makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Balozi Seif Ali Iddi amesema Zanzibar inaendelea kuipa fursa zaidi kampuni ya ZTE katika mtazamo wake wa miradi ya maendeleo inayotarajia kuanzisha hapo baadaye. Mapema rais wa kampuni ya kimataifa ya mitandao ya kisasa ya mawasiliano ya ZTE ya mji wa Shenzhen nchini Jamhuri ya China, Bwana Zhang Rejam, aliueleza ujumbe wa Zanzibar unaoongozwa na Balozi Seif kwamba kampuni yake hivi sasa tayari imeshatekeleza miradi ipatayo 5 visiwani Zanzibar. Kampuni ya kimataifa mitandao ya kisasa ya mawasiliano ya ZTE ya mji wa Shenzhen nchini China iliyoasisiwa mwaka 1985 tayari imeshawekeza miradi yake katika mataifa 60 ulimwenguni na kupata tunzo tofauti katika ubora wa utoaji huduma zake katika kiwango kinachokubalika kimataifa. Nikiripoti kutoka mjini Shenzhen nchini China, mimi ni Othman Khamis wa ofisi ya makamu wa pili wa rais wa Zanzibar,